Kupata kitu tofauti, sijui umeelewa. Ukishashoot sana hapa hata kupata kitu tofauti unaweza kwenda kushoot South Africa. Mimi sikuenda kwa sababu ya kushoot tu, nimeenda kwa sababu ya kushirikiana na wasanii wa kule ambao kama nimepata nafasi ya kushirikiana na Jemea Major kama producer na kama artist, nimepata nafasi ya kushirikiana na Obliquano ambaye ni artist kule, nimepata nafasi ya kushirikiana na Big Zulu ambaye kule ni mkubwa kwa sasa.
Zungumza love ya Big Zulu kwako. Tumeona mko pamoja, amekupa zawadi na vitu vingine.
Kiukweli imekuwa tofauti kidogo katika wasanii wote ambao nimepata nafasi ya kuonana nao South Africa, katika wasanii ambao wameelewa sana kipaji changu alikuwa ni Big Zulu.
Okay.
Hata nilivyo watu ambao wame connect nayo walivyomcheki na kumtumia profile yangu, alikuwa ni mtu wa kwanza ku agree faster tu, bwana, naweza nikafanya kitu na huyu mtoto kwa sababu ya hichi na hichi, ana talent ndio nini.
Okay.
So mimi nilipokutana naye na ninavyoongea naye, tulivyofanya kazi, amekuwa na love kubwa, yani njoo kwangu, nataka hichi na hichi, nitakupa hichi na hichi kwenye albamu yangu, na mimi nataka nikushirikishe. Unaona, yeah. Nimepata rafiki mzuri sana.
Okay. Sawa, so far tulikuwa na location, tulikuwa na shoot baadhi ya kazi. Ni video ngapi zimekamilika na album imekamilika kwa kiasi gani pia?
Video tulizoshuti sio chini ya 3.
Okay.
Album kukamilika bado, kwa sababu kuna wasanii kutoka West pamoja na hapa hapa East wanatakiwa nishirikiane nao.
Ndio. Sawa. Kuna wasanii wote wa Bongo ambao ulikutana nao na ukafanya nao kazi kwa sababu wako wengi kule?
Yeah. Kiukweli sikupata nafasi ya kufanya kazi na Mbongo, lakini tunaonana yani zile
Alikuwa ni nani? Mlizungumza chochote kuhusiana na kazi?
producer, nimeonana na Aba, nimeonana na Mayo, nilikuwa na darasa kule na Nandi, wasanii wengi, yeah.
Okay. Okay.
Tulikuwa wengi sana.
Sawa sawa. Okay.
Ulitoa mini tape ambayo ilishaenda sokoni.
Yeah.
Kwenye hiyo album kuna baadhi ya ngoma tutazisikia ambazo zilikuwa kwenye ile mini tape iliyopita.
Hapana.
Zote.
Albamu inabidi na nyimbo zote mpya.
Okay.
Yeah. Hakuna nyimbo yote kwenye mini tape.
Sawa. Sawa. Toka ulivyotambulisha ile mini tape ulitambulisha na uongozi ule ambao ulikuwa unafanya nao kazi kipindi cha nyuma. Bado mnaendelea nao na wanahusika lolote kwenye hii album mpya ama tayari tutegemee mabadiliko?
Oh, bado niko nao, lakini kwenye album unahusika sana Billionaire Kid.
Okay.
Kwa sababu nilisaini nao kwa project.
Okay.
Sijui umeelewa eh? Ya bwana, hii mini tape mtasimamia nyinyi, hii albamu yangu mtasimamia mwenyewe. Yeah, iko hivyo. Lakini bado niko nao vizuri.
Tumepenyezewa waliosababisha mchongo mpaka ukaenda kule, kuna deal yani umelamba, yani kuna mahali umesign. Hiyo ni kweli ama vipi?
Kama itakuwa ni kweli basi watu wataona. Siwezi kusema eti hivi na hivi na hivi. Mimi sio mtu wa kuongea sana, au sio? Kama itakuwa ni kweli watu wataona licha amelamba dili au hajalamba dili. Lakini now it's all about Billionaire Kid ndio anafanya kila kitu. Yeah.
Rich Mavoko na itaitwaje?
Albamu itakuwa na nyimbo ngapi? Na
Isiyopungua nyimbo 10.
West Africa wasanii gani ambao umewashirikisha?
East Africa bado, East Africa bado hatujapata nafasi ya kushirikiana nao, lakini tuna baadhi ya wasanii ambao tuna maongezi nao, kufanya nao kitu. Yeah.
Labda ungetujuza jina la albamu yako itaitwa.
Hapana. Ila albamu iko kwenye code, pin code, yeah. Ni siri kidogo.
Na lini labda itakuwa imeshakamilika?
Tutegemee June, Mungu akipenda na akitupa uhai pia kwa kazi tunazozifanya, kwa sababu bado na stili ya kwenda sehemu nyingine kushirikiana na wasanii wengine wengine kutoka nchi tofauti,
Tofauti wa kufanya kazi kule South na hapa kwa
kwenye video, kwenye audio au
unaona kila anatengeneza albamu anaenda South, anaenda South. Kwa maana mmekutana pia wengi sana huko. Tofauti yake na hapa Bongo ni nini?
na watu wanafuata tu product tofauti, production tofauti, maybe kupata sound tofauti, sijui umeelewa. Lakini sidhani kama tuna utofauti mkubwa sana wa quality ya muziki. Still bado Tanzania tuna muziki mzuri na mkubwa, na wao pia wana appreciate. Kama wasanii ambao tunakutana nao wanasema kabisa mna muziki mzuri sana.
Labda tuibie siri kidogo. Tuliona baadhi ya teaser ya video zako ambazo ulienda kushuti pia.
Yeah.
Kuna kitu gani cha tofauti ambacho kipo South Africa umeenda kukishuti kule tofauti na hapa Tanzania kwenye upande wa location?
Hapa unajua kabisa wenzetu wako mbele kwenye location, kwenye equipment na vitu kama hizo. So kuna vitu vya tofauti. Siwezi kusema nini na nini, lakini unajua wenzetu kidogo wako mbele.
Okay, hapa kati zimetoka albamu nyingi sana za wasanii wa Bongo Flava.
Yeah.
Nadhani ulikuwa unaona vile ambavyo zinatoka na unazisikiliza labda na unapata nafasi.
Yeah.
Ni mabadiliko gani ambayo umeyafanya labda kwenye albamu yako mpya, kwa sababu umeshazisoma hizi za wenzako ambazo tayari zimeshatoka?
Stili za wenzangu ni nzuri. Zimetoka, nimesikiza albamu zote karibia ni watu wanafanya vizuri, watu wana push vizuri muziki wao, watu wana create vitu vikubwa.
Okay.
So mimi kwangu album nachukulia ni kitu kikubwa. Yani ni sawa sawa umefungua kitabu kinaitwa Rich Mavoko.
Okay. Okay.
So peji ya kwanza mpaka peji ya 16 inabidi uwe unasoma, Na uwe unaelewa nini maana hichi kitu.
Okay.
Sichukulii album kama natoa nyimbo tu maybe 25 ili nyinyi mkaenjoy. Albamu yangu inabidi nichukulie kama ndo hii ni albamu yangu ya kwanza. So ni historia yangu mimi ya kufanya hichi kitu, na lazima mtu awe anaelewa kwa nini nimefanya album.
Okay, kwa baadhi ya wasanii kukimbilia South Africa labda na Nigeria, na kama ambavyo unasema mnafuata sound nyingine na location, yes, ushirikiano kama hivyo.
Kushirikiana na watu. Hii sisi ni Waafrika wote ya.
Okay, audhani italeta sound kufanana kwa sounds labda beats na vitu kama hivyo?
Sidhani. Sisi hapa tunashirikiana Watanzania wote na maproducer ambao labda wanafanya kazi na msanii fulani na mimi nafanya naye. Ushawahi kusikia watu wanafanana sound? Watu wako tofauti.
Okay.
Sijui umeelewa.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tunachokifuata kiukweli ni kushirikiana na wenzetu. Afrika unajua ni moja. Sema tu tuna manchi tofauti.
Yeah.
Hata tunavyoongea hivi, kwa mfano kama Wazulu ukisema tano, tano kwao wanasema tano. Yaani tunafanana baadhi ya vitu.
Okay.
So tukimix kitu, tukimix mziki wetu na watu wengine tunapata kitu tofauti kabisa. Yeah.
Sasa
Okay.
So
tulimuuliza Msaxi juzi kati, akajivunia ni mmoja wa watu ambao walipita kwenye mikono yake, lakini japo sio kama msanii, ulipita kama dancer, lakini anajivunia na anapenda. Tukamhoji kama anatamani kuona kwenye record label yoyote, na akasema anatamani au pia anatamani hata uwe kwenye record label yako.
Yeah.
Kwako kuna mipango au kuna mfikirio wote uko kwenye record label nyingine ama record label yako?
Kila kitu jamani tuombe wai tu. Kama kitu kitakuwa kinatokea tutaviona wote. Mimi sio mtu wa kusema nasema nitafanya nini. Watu inabidi waone nini kimefanyika. Yeah.
Kwa tutegemea yani ama
Hapana, sijasema tutegemee, ila kama itatokea watu wataona. Haina haja ya kuanza kuliongelea au kulitengeneza, kucreate wakati wote tupo jamani. Yeah.
Rich
Rich, kuna watu ambao wanahoji ukaribu wako na bosi wako wa zamani Diamond Platnumz. Uko vipi kwa sasa?
Ah, hilo swali halifai hapa eh.
Rich ndio umetoka South Africa, labda tutegemee kuna nchi nyingine utaenda kwa ajili ya maandalizi ya albamu yako baada ya South Africa.
Yeah. Okay, kuna sehemu nyingine tutaenda kwa ajili ya maandalizi ya album.
Nchi gani?
Shasema West, East hapa hapa pia. Maybe Kenya, Rwanda, Uganda, kushirikiana na wenzetu pia. Hiyo album ni kitu kikubwa bro.
Sure.
Kupata nafasi ya kufanya album na kushirikiana na watu wa nje, shukuru Mungu.
Richard, kwa maana ya album kuna watu wana mfumo kwamba labda mtu anasema anazungumza kitu kwenye album.
Yeah.
Album inabeba message. Kwa upande wako itakuwa inabeba kipi kikubwa kuhusiana na Richard?
Yeah. Ndo maana nikasema mi kwangu album nachukulia kama ukurasa wangu, yani unafungua kitabu cha Rich Mavoko. Sijui umeelewa?
Shusha chini kidogo.
So unachokisoma lazima ukielewe. Sio tu nimeimba, yani lazima nilichokiimba ukielewe na kinaendana na nilichokisema, kwamba kwa mfano bomba labda naita nge, alafu nikatoa manyimbo ya kurukaruka, yani utaona mimi ni waki. Huyu bro vipi tena? Sijui umeelewa? Kwa hiyo kitaendana na ninachokisema. At least hata nyimbo mbili tatu kitakuwa kina maana na nilichokitamka kwenye.
Umezungumzia kuhusu nge, post yako ya mwisho umeposti picha alafu kwenye caption umeweka nge tu. Nataka tuweke sawa hapo.
Kwenye nge hapo.
Kwenye nge.
Nge mimi ndo nyota yangu, ndo nyota yangu.
Richard. Yeah, okay.
Ah, mimi nyota yangu ni nge.
Kwa unapenda sana nge ama?
Hapana, ni nyota yangu sasa napenda
Okay, Lichi, umezungumza masuala ya ushirikiano, umesema kwamba tunaenda nje kubadilisha ushirikiano na product na vitu kama hizo.
product tu, kutafuta product.
Harmonize alitoka Nigeria juzi kati na niliweza kumuuliza swali akaniambia kwamba Nigeria zinapigwa sana ngoma zao wao wenyewe, ngoma za kibongo kule hatuzisikii.
Yeah.
Huoni nyinyi kufuatisha na kutaka ushirikiano nao na watu wengine tunashusha muziki wetu wa kibongo?
Inaweza kuwa advantage kwao.
Nikwambie kitu kimoja, hata sisi pia hatuchezi nyimbo zao sana. Au ambao watu wanasema wanachezwa sana hapa. Sidhani kama mimi nawasikia sana hapa mitaani.
Lakini sasa
Ila maklabu watu lazima wacheze. Sijui umeelewa. Maybe ngoma zao zina vibe. Yaani siwezi kujua hicho kitu. Lakini ukisema tusishirikiane nao kwa sababu tunaweza tukabaki, hapana. Wanasema mtu kama anakuwa ana nafasi kubwa na anaonekana, ukipata nafasi ya kufanya naye kitu, wewe lazima pia utaonekana. Sijui umeelewa. So lazima tushirikiane na nchi tofauti tofauti ili kuendeleza muziki wetu ufike mbali, ndugu yangu.
tunaona kuna ngoma za Bongo Flava baadhi zina midundo ya South Africa, zingine zina midundo ya Nigeria. Huoni tunaupoteza muziki wetu wa Bongo Flava hapa nyumbani, tunaushusha kwa namna moja ama nyingine?
Hiyo unaosema ni point nzuri, lakini muziki ulipofikia kila mtu anauchukulia kama biashara.
Okay.
Sijui umeelewa, na una trend nao. So muziki nao una trend yake. Sasa hivi utasema kuna muziki fulani ndio una trend, mtu anafanya biashara atatamani kufanya hivyo kwa sababu ili biashara yake ifanye nini? Iendelee. Sijui umeelewa.
Kwa tunafanya muziki kibiashara lakini sio muziki wa kuishi.
Kuna watu wanafanya muziki kibiashara. Sijui umeelewa.
Yeah.
Na sio mbaya kwa sababu biashara ndio inakufanya unakula, unaendelea, unaishi, unafanya hivyo. Sasa inabaki muda inabidi tu usikilize muziki, ndio utarudi utasema inabidi nimtafute mtu fulani sasa nisikize muziki. Ila nikitaka kusikiza trend ninamtafuta mtu fulani nisikize trend.
Mimi nafikiri natosha
Ishu ya ukimya tumalize na hili. Ulikuwa kimya, yani licha ya kwenda tu South, ulikuwa kimya na
Yeah.
Kwa muda mrefu.
tunaweza baada hata hapa tukakuona tena kimya. Na hata kwenye event hauonekani.
Inawezekana pia.
Kuna sababu yoyote labda mshabiki yako ajue mbona Rich anakuaga kimya tu?
Kwenye mitandao au kwenye nini?
Kila mahali kwenye mitandao, hata kwenye event hauonekani sana.
Hata kwenye events za wasanii.
Uonekane.
Kwenye event sasa kuna makubaliano kaka. Siwezi kutokea tu kwenye event yako kwa sababu mimi nataka niimbe.
Na kwenye mtandao?
Nishapitia kwenye hiyo ngazi za kutaka kuomba nataka niimbe. Sijui umeelewa. Kwenye mitandao sasa inategemea, mimi si posti sana personal life, si ndio? Nataka ni posti sana kazi zangu. So inakuwa niko tofauti kidogo.
Ila you are happy na maisha yako.
Mimi noma sana, nafurahia yani, nafurahia kabisa kwa sababu siwezi nikapeleka kila kitu ambacho nafanya nyumbani. Hata familia yangu haipendi masuala ya mitandao, labda nikwambie tu. Kwa sababu mimi artist, mimi ningekuwa so artist nisingekuwepo kabisa kwenye mitandao. Yeah.
So Rich, albamu yako imekamilika kwa asilimia ngapi so far?
So albamu ina baadhi ya watu tu ndo hawajatia verse, lakini mimi kila kitu nishamaliza.
Kama asilimia 70 hivi, 75.
Okay.
Yaani mimi nishafanya kila kitu. Kuna labda nataka nani, labda atie verse mtu fulani ndo nimeacha hivyo. Huyu nyimbo hii inabidi mtu afanye ndo nimeacha hivyo, yeah. Lakini nimeshamaliza kila kitu.
Kibongo bongo kolabo gani tuzitegemee kuwemo ndani ya kolabo yako?
Kibongo bongo kuna collab. Yeah.
Nani na nani?
Siwezi kusema nani na nani, lakini kuna collab kubwa mbili. Mimi nimefanya moja na msanii wa kiume mwenzangu na moja na msanii wa kike.
Tuambie.
Kwa kumalizia Lichi, kwa kumalizia, safari yako ilitakiwa iwe ya muda mrefu sana kufika Bongo, lakini kumekuwa kuna vikwazo vingi.
Siwezi kukwambia. Yeah. Yeah.
Tatizo lilikuwa nini hasa? Maana tunaambiwa Lichi anakuja leo, tunaambiwa kesho yake tena, mara hivi.
Corona kule wenzetu nafikiri ni tofauti kidogo. Lazima mimi nilipima hospitali, nilipofika airport wakaniambia hapana, inabidi upime hapa hapa airport, na ukipima pale airport inabidi uchukue masaa 24.
That's true.
So nikaomba bwana, inabidi nipate masaa 12, inabidi kesho niondoke hapa. Ni hicho tu, lakini so hakuna chochote kilichokuwa tofauti. Niko pia hamna.
Ambayo ameweza kupima nini mambo ya corona.
Utaratibu huu lakini
Bwana, mimi nawashukuru sana.
Watu nashukuru sana mzee baba.
Bwana poa.
Mimi pia nawashukuru sana.
Labda Mavoko, utaratibu unauzungumziaje kwa nyinyi wasanii?
unauonaje wewe? Kwa sababu
Kwa kupima.
unatoka huko unapimwa, unakuja hapa tena unapimwa.
Tunapima tena.
Sasa mimi nikisema na uzungumziaje, kwa mimi nitauzungumzia kwa asante asante. Na uzungumzia kwa utaratibu ambao kila nchi upo utaratibu. Tulipofika Kenya pia tukabidi tena tupimwe. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ni utaratibu ambao nafikiri kila nchi nao sasa hivi huu utaratibu upo, inabidi tuuzoee. Sema tu hapa kwetu inabidi watu wawe sharp. Wanakaa sana nini wanasema? Wanakaa sana kwenye line. Yaani inabidi wawe sharp. So mtu anakaa sana muda mrefu. Sababu mimi nimefika saa 8 nimeondoka saa hizi saa 9 si saa 10. Na najua watu wengi hapa walikuwa wapo nje na wameshaondoka.
Saa 10.
Ulipotoka inachukua muda gani?
Nilipotoka?
Yeah, sasa.
Mimi nimetoka jana saa 7 usiku. Nimefika Kenya saa 12 asubuhi.
Unasema kwenye upimaji ili labda tuweze kujifunza sisi kutoka kwa wenzetu.
Hawana line wale. Yaani wao wanapima nje kabisa. Yaani kama huku ndo unapima, huku ukiingia huku unafanya mambo mengine.
Kutokana na ugumu ambao mnaupata, unalipi la kuambia
Inachukua muda gani?
Ambayo inachukua muda gani?
Inachukua muda gani?
waziri wa afya?
Au ukipima inabidi uondoke wao. Hawakupi leo leo. Ushakwambia masaa 24. Labda kama unataka kuforce masaa 12.
Kwa
Yeah.
okay, kwa hiyo kwetu ni rahisi zaidi.
Kwa tu dakika 6 sema ndo huu msururu mrefu.
Lakini
Tujaribu kupata watu wengi lakini sisi tuko faster. Yeah.
Kutokana ambao na ugumu ambao mnaupata wasanii, unalipi la kumwambia waziri wa afya? Kwa sababu tushamwona Dogo Janja naye akilalamika mbingi kama hizi, na wewe leo unalipi la kusema Lichi?
Mimi kwenye masuala tu ya msururu kuacha watu wanakaa muda mrefu sana. Mtu amefika na ndege maybe saa 6 anaondoka airport saa 9. Mtu amekuwa ameshachoka, ana njaa. Unaweza ukashangaa mtu anagombana na mtu pasipo kujua kosa ni nini, kumbe tu mmemweka muda mrefu. Yeah. Watu wawe faster tu, wawe watu wengi pale kwenye line kuweza kuwapima, kuweza kuchukua hizo kodi, sijui kufanya nini. Vitu inabidi viwe faster.
Okay.
Yeah.
Tunashukuru sana.
Shukran.
Asante sana.